Uliza, nitawahi mtumikia Bwana aje? Na kwetu hata hatuna kitu, tunaishi katika maisha ya umaskini. Ndiyo, ni wewe Bwana anataka. Jina la Yesu lipewe sifa. Bwana hatafuti matajiri waweze kumtumikia, anakutaka wewe jinsi ulivyo. Jina la Yesu lipewe sifa. Hatafuti watu ambao wako na miguu yote, anakutaka wewe na hiyo mguu moja, anakutaka wewe na hiyo mkono moja. Jina la Yesu lipewe sifa. Wewe ni yeye, ni wewe anataka. Na usiku wa leo amenituma kwa ajili yako, amenituma kwa ajili yako mpendwa. Wacha kujidunisha, hii inaitwa favor. Jina la Yesu lipewe sifa. Wakati siku ya Mefiboshethi ilipofika, hakuna mtu ambaye aliweza kuzuia. Mfalme alisema, nileteni huyo, ni huyo ninataka. Jina la Yesu lipewe sifa. Unconditional love. Bwana Yesu asifiwe. Nikiangalia ninaona kwamba Mefiboshethi alikuwa amekata tamaa, anasema ndiyo, nimepoteza wazazi wangu wote, sina mtu wa kuita anko ama anti, sina mahali ambapo ninaita nyumbani, nitaanzia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Maisha yake yakaingia Lodeba, na Lodeba ilikuwa watu ambao wako depressed, watu ambao wamekata mpaka wanataka kujiua. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Ukiangalia unaona Lodeba ilikuwa inakaa kama ghetto hivi, inakaa kama kijiji kibera kibera hivi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wezi wote wako huko, watu wote wako huko. Jina la Yesu lipewe sifa. Lakini siku ambayo ilifika inaitwa favor. Jina la Yesu lipewe sifa. Na mfalme akatumana akasema kwamba mimi ninataka huyo, ninataka huyo mwenye mnaita huyo kiwete. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni yeye ninataka, mimi sitaki mtu mwingine, ninataka huyo. Bwana Yesu asifiwe. Usiku wa leo nimetumwa kwa ajili yako mpendwa, nimetumwa kwa ajili yako wewe ambaye unauliza ni mpaka lini Bwana, ni mpaka lini Bwana, maisha hii ni mpaka lini? Bwana amenituma kwa ajili yako. Jina la Yesu lipewe sifa. Ameniambia nikwambie kwamba unaingia katika kipindi cha kibali. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kukubalika sasa. Inaweza kuwa hata kwa kijiji yenu hakuna mtu ambaye anatamaniki kukaa karibu na wewe. Ukitembea na kijana wa jirani, wazazi wanaambiana, wanasema nisiwahi kuona na mtu fulani, nisiwahi kuona na mtu fulani, tabia zake ni mbaya, nisiwahi kuona ukitembea na msichana fulani, nisiwahi kuona ukitembea na kijana fulani, huyu hata anakaa kama mwizi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usiku wa leo nimekuja kukwambia nini mpendwa? Favor inakufuata sasa. Vile ambavyo uliingia katika huu mkesha hautatoka hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa favor. Unaenda kukubalika sasa mahali ambapo ulikuwa umekataliwa. Bwana amenituma kwa ajili yako usiku wa leo, unaenda kukubalika sasa. Jina la Yesu lipewe sifa. Ulienda ukatafuta kazi ukanyimwa, ati kwa sababu wewe background yenu ni watu ambao hamjiwezi. Lakini usiku wa leo nimekuja kukunenea mpendwa, ninakuambia kwamba kibali kiweza kukufuata, uweza kutembea na kibali cha Bwana. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Bwana atafutaji watu ambao wako qualified. Jina la Yesu lipewe sifa. Anachukua walio wake anawaqualify. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya, haleluya. Geukia jirani yako mwambie ni kibali. Geukia jirani yako mwambie hata mahali ambapo umefika leo hii ni kibali.
Kibali.
Jina la Yesu lipewe sifa. Mfalme Daudi anatumana, anasema nileteni huyo, huyo ni yeye ninataka, ninataka huyo Mefiboshethi ambaye yuko Lodeba. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya, haleluya. Tunaambiwa, Biblia inatuambia kwamba wakati ambapo Daudi alikuwa anachunga kondoo alikuwa amesahaulika. Jina la Yesu lipewe sifa. Lakini kibali kikawa juu yake na anatumaniwa, anaambiwa wewe ndio tunataka, wewe ambao unachunga kondoo na mifugo, wewe ndio tunataka. Jina la Yesu lipewe sifa. Hatutaki watu ambao ni warefu ama wafupi. Bwana anakutaka jinsi ulivyo. Jina la Yesu lipewe sifa. Inaitwa favor, favor ya Mungu, kibali cha Bwana. Bwana anakutaka jinsi ulivyo. Imagine, anakutaka jinsi ulivyo. Wacha kukaa ukijiuliza maswali mingi ati kama mimi naweza mtumikia, kama mimi ninaweza imba, kama mimi ninaweza hubiri. Anakutaka jinsi ulivyo. Hahitaji atuende shule ukasomee kuhubiri hapo ukasome kuimba. Anakutaka na hiyo sauti yako mbaya hiyo. Jina la Yesu lipewe sifa. Hiyo sauti yako mbaya ndiyo anataka. Bwana Yesu apewe sifa. Jinsi ulivyo ndiyo anakutaka. Njoo ukaweza kumtumikia mpendwa. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Na usiku wa leo kibali cha Bwana Lazima kitembee pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Hallelujah. God is a God of timing. Anakujaga kwa wakati wake. Jina la Yesu lipewe sifa. Ile wakati ambao humtarajii beli, hapo ndiye anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo umekata tamaa, umefika mwisho, hapo ndiye anakuja sasa. Our God is a God of timing. Anakujaga kwa wakati wake. Jina la Yesu lipewe sifa. Haijalishi ni miaka ngapi umetembea mpendwa, ama haijalishi ni miaka ngapi umetembelea katika hali ya umaskini, lakini usiku wa leo nimekuja kukuambia kwamba favor ya Mungu, favor ya Mungu, kibali cha Bwana juu ya maisha yako. Jina la Yesu lipewe sifa.
Mm.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Favor, favor inafungua mpaka milango. Jina la Yesu lipewe sifa.
Ema.
Favor inafungua mpaka milango. Unatembea tu hivi, haujasoma, lakini unapata kwamba Bwana amekutangulia.
Yeah.
Kazi ambazo unapata ni kazi ambazo watu ambao wamesoma, mnakaa na malecturer, mnakaa na watu ambao wako na madegrees. Jina la Yesu lipewe sifa. Ni kwa sababu ya favor ya Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa.
Ema kaile wala.
Haleluya. Kibali cha Bwana. Bado nimekuja tu kukuambia jioni ya leo kama kijana, Bwana anakuhitaji jinsi ulivyo.
Amen.
Anakuhitaji tu jinsi ulivyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha kusema ati nangoja mpaka ile siku yenye nitatajirika, nitapata pesa mingi ndio nitaanza kumtumikia Bwana. Anakutaka jinsi ulivyo. Jina la Yesu lipewe sifa. Anakutaka hivyo vile uko wewe, mtu wa mjengo, wewe wa bodaboda, wewe wa kufanya nini, wa kuchoma mahindi, jinsi ulivyo. Anakutaka jinsi ulivyo. Jina la Yesu lipewe sifa. Wacha kujiuliza maswali ati kama mimi ninaweza. Anakutaka jinsi ulivyo. Ni wewe bado hujakubali. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa. Favor ya Mungu, kibali cha Bwana, kibali cha Bwana mpendwa. Haleluya. Ni wewe bado hujakubali. Usiku wa leo mpendwa, nimetumwa tu kwa ajili yako mpendwa. Kibali cha Bwana juu ya maisha yako. Jina la Yesu lipewe sifa. Kibali cha Bwana kinafunguaga milango. Jina la Yesu lipewe sifa. Unaenda kutafuta kazi, unapata kwamba ile kazi umeipata na ili hali hata hujasoma. Jina la Yesu lipewe sifa. Inaitwa kibali cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba Mephibosheth mpaka akakuwa anasikia kwamba anatumanishiwa na mfalme, anaitwa aende ikulu, mpaka anajiuliza. Ukisoma hapo mstari, I think mstari wa 7, mpaka anajiuliza, mimi Mungu anakaa kama mtu ambaye amekufa, ninaenda kufanya nini State House? Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kumaanisha nini? Siku ya Mephibosheth ilikuwa already imefika. Jina la Yesu lipewe sifa. Yeye alikuwa anajiona kama Mungu ambaye amekufa, lakini ni kwa sababu siku yake ilikuwa imefika, siku yake ya kuinuliwa ilikuwa imefika. Jina la Yesu lipewe sifa. Sasa anapelekwa katika State House kwenda kukula na mfalme meza moja. Jina la Yesu lipewe sifa, kwa sababu siku yake ilikuwa imefika. Inaitwa kibali cha Bwana. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Ndani yake alikuwa anajiambia, mimi nastahili, sistahili, mimi nakaa mbwa ambaye amekufa, ninanuka. Lakini mfalme anasema, mimi nataka hiyo mbwa ambayo imekufa. Hiyo mbwa imekufa, hiyo ndio ninataka. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki hao watu wengine, nataka hiyo mbwa ambayo imekufa. Jina la Yesu lipewe sifa. Ni kwa sababu ya kibali, kibali kikamkumbuka. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Kuna favor inaitwa remembering, kukumbukwa. Bwana Yesu asifiwe. It doesn't matter hata kama utakuwa wapi, lakini wakati ambapo kibali cha Bwana kitakuja juu yako utakumbukwa. Bwana Yesu asifiwe. Wataanza kukutafuta wakiuliza, na mtu fulani by the way aliendaga wapi? Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa kukumbukwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa kukumbukwa. Na siku ya Mephibosheth ilifika na akaweza kukumbukwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia unaona kwamba Hana wakati siku yake ilifika, alikuwa amemulilia Bwana kwa muda mrefu, lakini siku yake ikafika akakumbukwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo inaitwa kibali. Sijui kama ninaongea na mtu usiku wa leo.
Kibali cha Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio umeingia katika ibada ya leo, lakini hii ibada isikuwe ni ibada kama zingine zote. Wache ikawe ni ibada ya kitofauti. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi sacrifice usingizi yako uingie katika ibada hii na uende ukahangaike na maisha yako iende ibaki jinsi yalivyo. Jina la Yesu lipewe sifa. Kibali cha Bwana lazima kikutangulie. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo ulikuwa umekataliwa uende ukakumbukwe sasa. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Na baadaye wakati ambapo unatembelea katika neema ya Bwana, kuna kibali ambayo inaitwa restoration, urejesho. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa urejesho, kurejeshwa, restoration. Restoring something ni kukirudisha, ni kurudisha kitu katika hali yake ambayo ilikuwa mbeleni. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaambiwa kwamba restoration is more powerful than the original one. Jina la Yesu lipewe sifa. Wakati ambapo saa hii hii pulpit ikivunjika saa hii, tukiamua kwamba ni kuitengeneza tena, hatutaitengeneza hivi ilivyo. Tutatafuta miti ambayo ni strong, tutapigilia vitu ambazo ni strong. Jina la Yesu lipewe sifa. Restoration is more powerful. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Biblia inatuambia katika kitabu cha Ayubu kwamba kunaye matumaini ya mti uliokatwa kuchipuka tena, hata kama mizizi yake imechakaa. Jina la Yesu lipewe sifa. Kunaye matumaini ya kusimama tena. Bwana Yesu asifiwe. A grace called restoration. Bwana Yesu asifiwe. Unarejeshwa katika hali yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mephibosheth alikuwa pale ameteseka, lakini sasa amerudishwa tena State House, akakuwa restored ndani ya State House tena, katika nyumba ya mfalme tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu ambaye alikuwa amekata tamaa tena amerudishwa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia unaona pasta katika Lodeba na Mephibosheth alikuwa akiwa katika nyumba ya mfalme, alikuwa amezoea vitu tamu tamu, alikuwa amezoea kukula vitu mzuri mzuri huko, lakini sasa akaingia Lodeba akapata huyu maisha si vile nilikuwa na expect. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa kwa nyumba ya mfalme alikuwa anakula mkate imepakwa Blue Band, ana watch screen kubwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ameenda Lodeba, hakuna TV, hakuna nini, kukula ni bahati. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Lakini ikafika siku yake akakumbukwa na akarejeshwa. He was restored back to the palace. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpendwa, nimekuja kunena na wewe usiku wa leo kwamba hata kama umekata tamaa, kunayo nafasi nyingine ya wewe kusimama tena. Jina la Yesu lipewe sifa. Baada ya wewe kukumbukwa, kunao nafasi nyingine ya kurejeshwa tena. Jina la Yesu lipewe sifa. Haijalishi ni miaka ngapi, haijalishi umepoteza miaka ngapi, lakini kunao nafasi nyingine ya wewe kurejeshwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unakuwa restored, unarudishiwa mali yako. Bwana Yesu apewe sifa. It doesn't matter ni mangapi ambayo umepoteza. It doesn't matter hata kama umepoteza furaha yako, lakini wakati ambapo unakumbukwa, Bwana anakurudishia mpaka hiyo furaha ambayo ulipoteza. Jina la Yesu lipewe sifa. Kuna mtu alikata tamaa akasema hata mimi mambo na dating sitawahi nini tena. Hapo kasichana kalilivunja moyo sana. Huyo msichana sita hii. Bwana Yesu asifiwe.
Na mimi niko na swali.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Mimi niko na swali naweza uliza.
Haleluya. Anamwangalia anasema huyu ukimwona hata unatema mate kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Alikuvunja moyo. Ukasema sitawahi ingia kwa mahusiano tena. Mpaka ukasema all men are dogs.
Men are the same.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukasema all men are dogs. Kidogo kidogo tunakuona na another dog.
And a dog walks with a dog.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisema all men, unajua nilikuwa nasoma kwa mtandao Pastor Eric, naona kwamba watu wanaharibia watu wengine jina.
Mimi niko na swali nataka niulize.
Ukisema all men are dog unamaanisha nini? Si specify useme John Mwangi, ID number, telephone number, umdescribe vizuri useme is a dog.
Sio muuliza swali.
As simple as that.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini useme all men are dog? Ukisema all men are dog, uko na mzazi?
Mimi niko na swali naweza uliza.
Kuuliza tu, sina ubaya, si ndio? Jina la Yesu lipewe sifa. Wakati ambapo umekata tamaa, unasema sitawaingia. Jina la Yesu lipewe sifa. Huyo mtu sitawahi msamehea tena. Jina la Yesu lipewe sifa. Hiyo kanisa sitawahi rudi tena. Ala, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kanisa sitawahi rudi tena, watanionea view sasa. Unasema maisha ni yangu. By the way, unajua unaweza sema maisha ni yangu sipangwingwi, lakini siku yako ya kukufa ni nani atakupangia? Ni sisi tu.
Sisi ndio tunabeba mwili.
Ni sisi tu. Hakuna wengine, ni sisi tu.
Inaenda baa kwa shimo.
Ni sisi tu tuko hapa.
Sisi tuko hapa.
January to December, pastor ako hapa anasema kijana, kubali okoka. Kubali, unakataa. Na hiyo December unakosa kuimaliza. Unasema maisha ni yangu, sipangwingwi, mimi ni Gen Z. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi ni Gen Z, sipangwingwi.
Sio wengine na Nairobi wanabeba.
Lakini ukumbuke kwamba siku yako ya mwisho si wewe utajipangia utazikwa lini. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ndio tutakupangia. Nasema pengine wanasema utazikwa Monday, tunasema hapana, hiyo mazishi yaahirishwe. Huyu tutamzika Tuesday. Acha tukula kule kwanza kwa mazishi yake. Hatujamaliza kukula. Bwana Yesu asifiwe. Na tunakuja tunaimba vizuri, tunasema alafu kuna hii kitu pasta, watu wanapaka kwa mafuta. Kijana ameambiwa okoka, amekataa, amepigwa risasi, ni mwizi. Au tunakuja tunasema huyu kijana alikuwa mzuri, alikuwa ameokoka, alikuwa anampenda Kristo, alikuwa anaenda kanisa. Alikuwa anaenda kanisa gani? Alikuwa anaenda kanisa gani?
Prepend cost.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu lipewe sifa. Wakati wako wa kubadilika ni sasa. Jina la Yesu lipewe sifa. Acheni niwaambie vijana, unajua si juzi tumekuwa maandamano.
Nando bado.
Juzi tumekuwa maandamano.
Gen Z, maandamano.
Bwana Yesu asifiwe. Tukisema one term, tumetoka kwa nyumba tukisema one term.
Mwanda mwanda mwanda.
Lakini ni wangapi ambao hawakurudi kwao hiyo siku?
Kina Mato hakurudi.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi ambao hawakurudi kwao nyumbani?
Kina Mato.
Na sote tulitoka tu tukiendana tukiwa tumefurahia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo wakati tu unaambiwa kubali, kubali kumpokea Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sema one time, one time. Unaenda unakosa kurudi. Jina la Yesu lipewe sifa. Alafu tunasema Bwana aijaze roho yake mahali.
Mwa peponi. Lakini Mungu anajua.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Kubali huyu Yesu before it's too late. Kubali huyu Yesu before it's too late, mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza sema kesho, kesho ikose kufika. Jina la Yesu lipewe sifa. Unajua hata mimi niseme pastor ukweli, mimi kitu yenye kwanza ilifanyaga ni nikaokoka. Kila mtu anakuwa na historia yake kitu ilifanya akaokoka, si ni kweli? Mimi siku moja tumekaa hivi na mabesti walikuwa wanaenda, wakati huo nilikuwa Sunday school. Nikasikia wanauliza, na by the way, na Yesu akiweza rudi usiku. Yesu akiweza rudi usiku. Sasa unajua hiyo wakati unaambiwa tulikuwa watoto, unaambiwa wewe utaenda kwa shetani. Wewe utaenda kwa shetani. Unasema mimi kwanza leo nimeokoka. Hiyo ilikuwa ya utoto, lakini baadaye unakuja kukiri na kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana. Jina la Yesu lipewe sifa. Unajua kuna ile wokovu ya mzazi, huwezi kuja hapo useme ati mimi nimeokoka wokovu ya mzazi ama mzazi ameokoka kwa niaba yangu. Huwezi okoka kwa niaba ya mtu mwingine. Jina la Yesu lipewe sifa. Biblia inasema kwamba na siku hiyo vitabu zitafunguliwa.
Yes.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Na kila mmoja ambaye atapatikana jina lake aliko katika kitabu cha uzima. Ambiwa unaona ile ziwa la moto, huko ndio una belong. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Na siku hiyo vitabu zitafunguliwa. Mpendo, wakati wa kupatiana maisha yako kwa Kristo ni sasa. Ndio unaweza kuwa umepitia mambo mengi, changamoto mingi, maisha yako yakaingia Lodeba, lakini you have another chance ku rise again.
Yes.
Jina la Yesu lipewe sifa. It's not too late.
Amen.
Tunajua Biblia inatuambia kwamba pastor tu mmekuja kama tumeendelea, tulikuwa tumesoma 2 Samuel chapter 9 kuanzia verse 1 tukafika mpaka verse 9. 2 Samuel 9 verse 1 kuanzia mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kwamba Lodeba nani Mephibosheth anatumaniwa aende aletwe kutoka huko.
Jina la Yesu lipewe sifa. Na usiku wa leo Bwana amenituma kwa ajili yako, nikuje nikutoe Lodeba, nikuje nikutoe katika hiyo maisha ambayo unaishi.
Amen. Yes. Mm. Mm.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Unajua pengine saa hii tungekuwa pana mamilionea hapa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Lakini bado tu mnaendelea tu kujichukia, nasema mimi ninakaa mtu ambaye amekufa, mimi hata sioni kama nitawahi simama. Familia yetu tunatoka familia ya umaskini, kwetu hakuna mtu amewahi simama, kwetu hakuna mtu amewahi hubiri.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo ni lines.
Mm.
Na usiku wa leo lazima tuvuke hizo lines.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiku wa leo lazima tuvuke hizo lines.
Mm.
Ukiangalia unaona kwamba Farao alikuwa amecholea wana wa Israeli mstari, alikuwa amewawekea boundary kwamba kuna mahali hawafai kuvuka.
Mm.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Kama ni mji wa Elementaita, anasema kwamba hakuna kutoka katika mji wa Elementaita.
Mm.
Ameweka maaskari kila mahali. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
So watu wote wako pale slavery, lakini siku moja ikafika, Bwana akamtuma Musa akamwambia nenda.
Mm. Mm. Mm.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Na Musa anasema mimi nitaendaje na sijui kunena? Anasema nenda.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lines katika maisha yetu. So watu wana wa Israeli walikuwa wamecholewa mistari kwamba kuna mahali hawafai kuvuka.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Na usiku wa leo kama kijana, hizo line lazima tuvuke.
Yes.
Wewe ambao unajichukia unasema mimi hata siwezi kuwa mhubiri kwa sababu familia yetu hakujawahi kuwa mtu mhubiri.
Mm. Mm.
Mimi siwezi okoka kwa sababu kwa familia yetu hata hakuna mtu mwenye ameokoka. Jina la Yesu lipewe sifa.
Mm.
Labda mtu mwenye aliokoka alimaliza Sunday school na akaachia kanisa hapo.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuwa wa kwanza kuvuka hiyo mstari, kuset record katika familia yenu.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati familia yetu hakuna mtu amewahi fanya harusi.
Mm.
Hai, nani amekudanganya?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani wewe ni nani? Si wewe utafanya harusi?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe utafanya harusi. Hiyo mistari lazima tuvuke.
Mm.
Hiyo ni mistari ambayo iliwekwa mpaka ikaingia kwa mindset zetu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiku wa leo tunaenda kuvuka hizo mistari zote ambazo tuliekewa na adui, akakuonyesha wewe ni mtu duni, wewe huwezi.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Unajua nini nisema Israeli, ukiwa umefungilia kitu mahali sana, kama ufungilie kama mbwa mahali pamoja sana, siku yenye utamfungua, unajua hataweza kuenda.
Mm. Mm. Mm.
Atakaa bibi akikumbuka, nakumbuka nimefungwa na yeye atashafunguliwa.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So usiku wa leo lazima uweze kufunguliwa, uweze kwenda, uweze kusonga.
Mm. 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 Mm.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Wewe ndio Bwana anakuhitaji, wewe ndiye anakuhitaji ukasimamishe familia yenu. Wacha kujiona hivi hivi, wewe ndiye anakuhitaji usiku wa leo.
Mm. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hajanituma niambie mzazi wako, amenituma kwa ajili yako wewe kijana, wewe ambao unanisikiza.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Na hajanituma kwa mtu ambaye hayuko hapa, amenituma kwa ajili yako, na alikuwa amekusudia kwamba usiku wa leo utakuwa hapa hivi uweze kusikia ujumbe huu ambao amenituma kwa ajili ya maisha yako.
Amen. Mm. Yes. Mm.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Lazima tusimame tena kama vijana.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika mji wa Elementaita lazima kujulikane kwamba kuna vijana ambao wanampenda Bwana. Jina la Yesu lipewe sifa.
Mm. Amen.
Lakini kusikuage na hiyo mentality kwamba ukienda Elementaita Center vijana wako huko wanakupiga ngeta hata saa 6 mchana.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vijana wako huko wanakaa hivi, hiyo mentality lazima itoke.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Elementaita lazima ijulikane kwamba kuna vijana ambao wanampenda Kristo.
Yes.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vijana lazima tukubali kusimama.
Amen.
Si ni kweli?
Yes.
Tukubali kusimama, tukubali kumpokea huyu Kristo.
Yes.
Jina la Yesu lipewe sifa. Ni nini?
Amen.
By the way, unajua mahali ambapo umefika si kwa uwezo wako.
Mm.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Uwezo Mwenyezi Mungu.
Ama ni nani ambaye alimwandikia ya Mungu barua akamwambia mimi nataka nikae hivi nikae hivi?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni neema tu ya Bwana.
Mm.
Ni neema tu.
Mm.
Si ati wewe ni mzuri kuliko wale wameondoka. Ni neema tu, ni kibali tu cha Bwana.
Mm.
Jina la Yesu lipewe sifa. Ni kibali tu cha Bwana.
Mm.
Lazima tukubali tu kusimama wapendwa, lazima tukubali huyu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inatuambia kwamba wakati mwana mpotevu alienenda katika nchi ya mbali, akaenda akafanya mambo yake huko, na baadaye Biblia inatuambia kwamba ye mwenyewe akajipeleka kwa mkutano, akajipeleka kwa mkutano ye mwenyewe. Jina la Yesu lipewe sifa. Na hakuna mahali Biblia inatuambia kwamba malaika wa Bwana akamkujia ama wakakutana na mtumishi wa Bwana.
Mm.
Hapana. Jina la Yesu lipewe sifa. Niamshie huyu mwenye analala huyu. Biblia inatuambia kwamba akakaa chini yeye mwenyewe akajifikiria, akawaza. Bwana Yesu asifiwe. Akajiuliza, ni kwa nini niendelee kuteseka hapa hivi na nyumbani mwa baba yangu watu wanakula na kukunywa na kusherehekea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akakata kauli ya kurudi kwa baba yake.
Mm.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Usiku wa leo vijana, tukate kauli, tukate kauli ya kumrudia huyu Kristo.
Mm. Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Alafu kitu mzuri na huyu Mungu wetu ni ukiangalia unaona mwana mpotevu, Biblia inatuambia kwamba akaona mzazi wake babake akamuona kwa umbali na mwana akamuona, si ndio? Wakakimbiliana. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Lakini inamaanisha hiyo, inajaribu kumaanisha nini? Wakati ambapo umetoka, si ati Bwana anakuwa ameachana na wewe. Jina la Yesu lipewe sifa.
Mm.
Bado anakuwa amekutazamia akiuliza, ni mpaka lini mwanangu atarudi lini? Jina la Yesu lipewe sifa. Asubuhi akiamuka anaangalia, anatazama, oi, Kimani wangu, Njoki wangu, Wanjiru wangu, Mwangi wangu atarudi lini? Atawahi jua mambo ambayo anafanya ni mbaya, nirudie lini? Jina la Yesu lipewe sifa. Na Biblia inatuambia wakati ambapo alirudi nyumbani, baba aliweza kumpokea akamkumbatia. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndio inafanyika wakati ambapo unarudi nyumbani kwa baba, una confess makosa yako, Bwana anarudi anakupokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anakupokea, anakupokea. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Kwa sababu angekuwa baba mbaya wakati ambapo mliachana na yeye, angeachana na wewe pia.
Mm. Mm.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Kuna mzazi saa hii mkikosana na yeye, hata atakuchukulia panga, hata akikuona ukirudi huko anakushikia panga, anakwambia we toka hapa, wewe toka hapa.
Mm. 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 Mm.
Anaruka tu kama Masai, anakutimua mbio.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu wetu wakati ambapo umekubali kumrudia, yeye anakukumbatia.
Mm. Mm.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiku wa leo mpendwa, mimi nimekuja tu kukuambia kubali tu kumrejea huyu Kristo.
Mm.
Kubali kumrejea huyu Kristo.
Mm.
We mwenyewe jipeleke kama mkutano kako mwenyewe, jiulize, hii ndio maisha ambayo unataka kukaa?
Mm.
Unataka kukaa hii maisha ya Lodeba mpaka lini?
Mm.
Utateseka hapa kwa Lodeba mpaka lini?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu maisha ambayo umechagua ni ili hata ukitembea kwa street na wewe si mwizi, lakini wanasema huyu anakaa mwizi, huyu anakaa suspect.
Mm.
Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa sababu ya nini?
Amen.
Kibali cha Bwana hakiko na wewe, hauna kibali.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui wale wanacheka nini. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya.
Amen.
Kibali cha Bwana, tukubali kumrejea huyu Kristo ndio aweze tuweze kutembea na kibali chake.
Mm. Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Unajua unaweza kuwa unatembea, nani anaonaga hii movie ya Afro?
Mimi naonaga.
Watu wanatembea, anasema oya twende twende twende, kwenda kugeuka anajipata ako peke yake. Haya. Sema oya jeshi twende twende tuwakute twende tuwakute. Anafikiria wamemfuata nyuma. Kufika mbele kuangalia nyuma, haya, anajikuta ako peke yake.
Hakuna mtu.
Sasa hivyo ndio tunaenda kama vijana, tunatembea tunatembea. Yesu yuko pamoja nasi, yuko pamoja nasi. Kutazama kumbe uko peke yako, unajiongoza peke yako. Alishakuacha kitambo. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Usiku wa leo kama vijana, tukubali kumpokea huyu Yesu, tukubali kumrudia huyu Yesu. Jina la Yesu lipewe sifa. Imagine anakutaka jinsi ulivyo hivyo tu, wewe vile uko hivyo. Hahitaji kitu kingine, anakutaka tu vile uko hivyo wewe.
Ila tu niko hivi.
Vile uko hivyo tu, anakutaka vile uko hivyo.
Wallahi.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Anakuhitaji tu jinsi ulivyo hivyo.
Mm.
Hivyo tu, ukiwa hivyo mwembamba, ukiwa hivyo
Nikiwa slim man.
hivyo tu vile uko.
Wallahi.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Hahitaji ati ukuwe lazima ukuwe qualified, lazima ukuwe na nini.
Anakutaka jinsi ulivyo, hivyo tu na hiyo nguo yako wash and wear, anakutaka hivyo. Wacha kusema ati ni siku yenye nitanunua manguo ya kwenda kanisa ndio naanza kwenda kanisa.
Wala.
Hiyo yenye uko nayo anakutaka ukuje umtumikie na hiyo.
Na mimi nasema hakuna manguo za kanisa maana.
Jina la Yesu lipewe sifa. Anakutaka na hiyo nguo yako ya wash and wear. Unaosha jioni, unaianika asubuhi, ukiamuka imeshakauka, unavaa. Anakutaka na hiyo hiyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Anakutaka na hiyo kiatu moja hiyo tu. Yeye unaendaga nao kazi, unaenda nao kanisa, unaenda nao wapi, hiyo tu anakutaka na hiyo. Hataki ati lazima ukuwe umevaa sharpshooter ama nini ndio uweze kumtumikia. Anakutaka hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakutaka hivyo ukiwa team natural, si lazima upake makeup ndio umtumikie Bwana.
Walai.
Anakutaka hivyo tu vile uko hivyo. Ai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anakuhitaji jinsi ulivyo. Njoo ukaweza kumtumikia mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Si usiku wa leo ukate kauli, si ukate tu kauli ndani yako, sema enough is enough.
Amen.
Hii maisha ya Lode basi sitaishi tena, lazima nitoke. Jina la Yesu lipewe sifa. Lazima nitoke niende kamtumikie Bwana jinsi nilivyo.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Mwimbaji aliimba akasema kwamba nitamsifu Bwana kama sina sauti, nitamsifu kwa miguu, kama sina miguu nitamsifu kwa mikono, kama sina mikono nitamsifu kwa moyo. So wacha kupeana excuse. Wacha kupeana excuse ati kwa nini ufanyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakutaka hivyo. Kama huwezi mtumikia na miguu, kuja umtumikie na mikono. Kama huwezi mtumikia na mikono, kuja umtumikie na sauti. Anataka hiyo sauti yako. Kama huwezi mtumikia na sauti, kuja, anahitaji huo moyo wako. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Haleluya. Unajua pengine maisha yenye unapitia sasa hivi kwa sababu bado hujakata kauli. Unajua hivyo?
Mungu atusaidie tu.
Unajua maisha yenye unapitia leo ni labda ni kwa sababu hujakata kauli.
Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kata kauli uone. Kata kauli uone maisha yako kama yatabaki the same.
Sasa kauli ni gani tukaweza?
Jina la Yesu lipewe sifa. Kata kauli ya kumrejea huyu Yesu. Uone kama maisha yako yatabaki jinsi yalivyo. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. A season of favor. Tunaingia kipindi cha kukubalika sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuweze kukubalika hata mbele za Bwana. Ni wakati unakata kauli, kata kauli yako mpendwa. Kata kauli yako, sema hii maisha ambayo nimeishi nimechoka nayo. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Haleluya. Rukia jirani yako mwambie kata kauli leo. Mwambie umeingia mkesha mingi, lakini kesha hii wacha ikawe ni turning point yako. Bwana Yesu asifiwe. Tangu uzaliwe umeingia kesha mingi, lakini leo hii wacha ikawe ni mkesha wako na Bwana, kukutana na Bwana. Jina la Yesu lipewe sifa. Tangu uzaliwe umeingia mkesha ngapi? Kama umeenda kanisa mara ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Si leo ikawe ni usiku wako na Bwana. Jina la Yesu lipewe sifa. Wacha ikawe ni usiku wako na Bwana leo hii ikiwa ni tarehe 27. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ukikata kauli itaingia katika kumbukumbu kwamba siku fulani. Jina la Yesu lipewe sifa. Kama vijana tuweze tu kumkubali huyu Yesu, tuweze kumrejea. Bwana Yesu asifiwe. Imagine maisha ya uhalifu ama ya dhambi haisaidii. Unajua hivyo? Ama nani ameifanya uhalifu akasaidika? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tunaambiwa kwamba mshahara wa dhambi ni mshahara.
Mauti.
By the way, vile unafanyaga kazi hadi unaenda kwa banki kuchukua mshahara, na pia mshahara wa dhambi ni mauti. Jina la Yesu lipewe sifa. Ukishafanya dhambi, kitu ambacho unapokea ni mauti. Usidanganywe ati ukishafanya dhambi baadaye utaenda kupokea kitu mzuri. Utaenda kupokea mauti. Jina la Yesu lipewe sifa. So mapema ndio best. Mapema ndio best.
Mapema the best wallahi.
Bwana Yesu asifiwe. Mapema ndio best. Kata kauli yako mapema. Mshahara wa dhambi ni mauti.
Jina la Yesu lipewe sifa. Ndio sisi hatutachoka kukuambia, hatutachoka kukuhubiria, si ndio Pastor? Hatutachoka kukuambia. Na ile siku ambao hautakuwa na bado tutakuja tu tuimbe, tukule, tushibe. Na by the way, hiyo siku tuna make sure kwamba tumerudia sahani mbili, round 2. Kukumbuka kwamba huyu tulimwambia aokoke akakataa, so lazima tukule vizuri kwa sababu alikosa kumtumikia Bwana, acha tukule basi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutakula vizuri, Pastor Eric, si ndio? Tutakula vizuri. Kukula nao hatuwezi kosa kukula. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tutakuwa tunakutumikia kwanza tutarusha mchanga mingi kabisa. Tutarusha mchanga mingi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na hii historia ya kusema ati mtu alikuwa mzuri na alikataa kuokoka, mimi naona inafaa iwekwe kwa eulogy ya mtu, anasema hapo pati moja inaandikwa huyu tulimwambia aokoke akakataa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mapema ndio best. Si ni kweli? Mapema ndio best. Imagine ukiingia ukimpokea Yesu, imagine maisha yenye utakuwa unakaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Si tukubali tu kama vijana, tukubali tu kumpokea huyu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mji wa Elementaita ukawe na mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Kupatikane vijana ambao wanampenda Yesu kwa moyo wao wote, kwa mawazo yao yote. Jina la Yesu lipewe sifa, ambao wameamua kujitolea kumtumikia huyu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Angalau kupatikane mtu mmoja na ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si usiku wa leo, wacha ikawe ni usiku wako na Bwana. Wacha ukawe ni usiku wako na Bwana. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Ulikuwa umekata tamaa, lakini usiku wa leo nakuambia kwamba Bwana anakurejeshea furaha yako. Jina la Yesu lipewe sifa. Mtu mmoja tu aseme enough is enough. Nimeamua sasa. Nimeamua kumwabudu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba tu tusimame kwa miguu yetu. Tusimame tu kwa miguu yetu kwa dakika mbili tu. Tusimame tu kwa miguu yetu kwa dakika mbili.
Ametenda
Naomba tu ujipeleke mbele za Bwana tu peke yako.
na
Ambia Bwana niko hapa usiku wa leo. Ambia Bwana niko hapa siku ya leo.
Pamoja.
Sijasema watu watoke nje tafadhali. Sijasema watu watoke nje. Sio wakati wa kutoka nje. Katika jina la Yesu Kristo. Naomba tu ufungue kinywa chako usiku wa leo unapomwambia Bwana niko hapa. Niko hapa usiku wa leo Bwana. Ambia Bwana niko hapa usiku wa leo. Katika jina la Yesu Kristo. Ambia Bwana ndio nimeingia katika mikesha mingi, lakini usiku wa leo Bwana natamani nikapatane na wewe. Wacha ikawa ni mapatano yangu na wewe usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo. Si wakati wa kutoka nje, nimesema ni wakati wako wa kujipeleka mbele za Bwana. Fungua tu kinywa chako mpendwa, jipeleke mbele za Bwana. Ambia Bwana niko hapa usiku wa leo Bwana, tenda nami kadiri unavyopenda katika jina la Yesu Kristo. Kama yule mwanamke aliyetokwa na damu alijua kwamba nitajipeleka mimi mwenyewe mpaka kwa Yesu nikauze pindo lake. Fungua tu kinywa chako usiku wa leo mpendwa, katika jina la Yesu Kristo. Ambia Bwana niko hapa usiku wa leo, niko hapa Bwana, ninakuhitaji katika jina la Yesu. Ninaomba tukaweze kutembea na mimi Bwana, in the mighty name of Jesus. Kwanza ninatubu mbele zako Bwana, ninaomba uweze kunisamehea, nisamehe Bwana katika jina la Yesu, maana nikisema ninaweza peke yangu nitakuwa ninajidanganya. Usiku wa leo Bwana ninakuhitaji, usiku wa leo Bwana ninakuhitaji katika jina la Yesu Kristo. Ninakuhitaji ndani ya ujana wangu, ukaweze kutembea nami Bwana katika jina la Yesu Kristo. Fungua kinywa chako mpendwa, mwambie Bwana niko hapa, nimekuja mbele zako Bwana, niko hapa usiku wa leo Bwana, sitaki kutoka kadi nilivyoingia. Ninakuhitaji usiku wa leo Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ambia Bwana niko hapa, niko hapa Bwana, nirejeshe Bwana, nirejeshe Bwana, nirejeshe furaha yangu katika jina la Yesu Kristo. In The mighty name of Jesus. Usiku wa leo Bwana tunakuhitaji, tunakuhitaji kama vijana, ukaweze kutusaidia, ukaweze kutembea pamoja nasi katika ujana wetu. Bwana tunakuhitaji katika jina la Yesu, tunahitaji ukatembee pamoja nasi. Tuko hapo usiku wa leo Bwana, shuka kwa upesi sasa, ingilia kati Bwana, ingilia kati Bwana, ingilia kati Bwana, haja za mioyo yetu tunaleta mbele zako usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo. My Father, my God, chukua usukani wako sasa ukaweze kutawala Bwana katika jina la Yesu. Ingilia kati Bwana, ingia kwa upesi, shuka usiku wa leo, shuka sasa Bwana, ninakuhitaji Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe tu Bwana, ninakuhitaji tu Adonai, ninakuhitaji tu Simba wa Yuda. Ndiyo, nimekuwa nikitamani vitu mingi, lakini usiku wa leo nimetambua kwamba usipoenenda pamoja nami sitaweza peke yangu. In the mighty name of Jesus, I need you, my Redeemer. Ninakuhitaji Mtakatifu, ninakuhitaji Baba yangu, maana nimetambua kwamba wewe ndiyo Baba yangu. Ulinipenda kabla nikupende, ukanipenda licha ya udhaifu wangu, katika jina la Yesu Kristo. My Father, my God, I need you tonight in the mighty name of Jesus. Kibali chako ndiyo ninahitaji, ninahitaji kibali chako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tembea pamoja nami katika ujana wangu, ninakuhitaji.